Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Hatimaye sakata ya ufisadi iliyowahusisha Uhuru na Raila Odinga katika Ikulu imeweza kufichuliwa siku ya leo. Ufisadi umekuwa tatizo kuu linaloisumbua Kenya kwa muda mrefu na nchi imepoteza mabilioni ya shilingi katika miaka iliyopita katika kashfa kubwa za ufisadi kama vile The Goldenberg na mikataba ya KEMSA. Juhudi za kukabiliana na ufisadi zimeambulia patupu kwani hakuna sheria mwafaka za kuongoza vita dhidi ya ufisadi. Kulingana na gazeti la The Star, imefichua kuwa utawala wa zamani ukiongozwa naye rais wa zamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulishiriki katika ufujaji wa pesa za umma katika kashfa kubwa iliyopelekea nchi kupoteza mamilioni ya pesa. Ilibainika kuwa jumba hilo ambalo ni makazi rasmi ya rais liliongoza katika ubadhirifu huu huku likitumia takriban shilingi milioni 4 kila siku kumfanyia kampeni mgombeaji urais wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pesa hizo zinasemekana kutumika katika kuwezesha mikutano ya kisiasa kuunga mkono azma ya Odinga ya kuwania urais mwaka huu wa 2022. Kulingana na sheria za Kenya, ni kinyume cha sheria kutumia rasilimali za serikali kumfanyia kampeni mgombeaji au manufaa ya kibinafsi. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi za ufisadi unaohusika naye Uhuru na Raila? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.